Huh? Nini? Uko sawa? What's going on? Huh? Ni nini? Huh? Ni nini? Ni nini?
Si niliwambia analianga, lazima atoe machozi.
Ni nini?
Ananyonga hadi anatoa machozi.
Nini? Mbona unalia? Mbona unalia?
What?
Huh? Shwari, baby girl. Ah, una baby girl. Mbona unalia hivyo? Uko sawa? Uko sawa? Ongea na mimi nisikie kama uko sawa. Uko sawa? Ana, uko sawa? I come for you. You love me? Sikusikii poa.
Kwani umemcall?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Alafu Hannahbenta kuja na yeye nimtie mwiko wa after mwiko nyote na mbele lakini niwatandike, niwachape. Mtajua, alafu niwaambie nyote mdongoe sasa ile kifo cha mende. Mkae hivi, kifo yani mdongoe hivi. Niwamwagilie nyote wawili niwamwagilie wine. Niwalambe kwenye mikundu mshushe, niwalambe na kulamba kikucha kidole, na kulamba kichwa kidole, na kulamba kichwa kidole, na kulamba kichwa dole. Yani mimi nawaambia nitawatia dole. Yani it's either muniache ama tupelekane mpaka mwaka next year. Mimi mwenda wazimu. Uliita chokora, mimi ni chokora. Sasa mimi chokora, wacha ni deal na nyinyi kiuchokora. Hapa ni bumper to bumper. Mdomo zikishindikana tupigane mangumi. Mangumi haiwezi, turogane. Si basi. Hamna
Kwani umemcall?
Yes, sikia, tusikie, tusikie.
wengine tutatumia maunga sisi mambo ya wazimu.
Wewe, acha kugonga hiyo kitu hivyo, utaiumiza.
Sina tu. Tuliaga.
Acha kugonga hivyo. Mbona unagonga hivyo sana? Ai, unagonga sana. Acha. Shwari. Usigonge hivyo baby girl. Go easy. Nini mbaya? Mbona unagonga hivyo sana? Hmm? Hai. Nini mbaya? Huh? Nini? Uko sawa? What's going on? Huh? Ni nini? Huh? Ni nini? Ni nini?
Si niliwambia analianga, lazima atoe machozi.
Ni nini?
Ananyonga hadi anatoa machozi.
Nini? Mbona unalia? Mbona unalia?
What?
Huh? Shwari, baby girl. Ah, una baby girl. Mbona unalia hivyo? Uko sawa? Uko sawa? Ongea na mimi nisikie kama uko sawa. Uko sawa? Ana, uko sawa? I come for you. You love me? Sikusikii poa.
Kwani umemcall?
Yes.
You love me? Mlikuwa mnasema ati you love me ama mlikuwa mnasema you laughing at me? Chekesha kidogo kwanza, wacha tucheke. Guys, meanwhile, 600 people. Hebu tufuate Kerubo kwanza. Tukicheka cheka. Pepi, Pepi, I come for you. Pepi, I come for
Yes, Raf. Yes, Raf.
Chita ni nini?
Pep, mbona unagonga hivyo hiyo kitu? Pep.
Ngoja kwanza nimefail. Guys, follow, follow, follow Kerubo, follow Kerubo, everyone. Follow Kerubo. Hebu mfikishe Kerubo 200.
Na ako wapi mzee? Sasa ameenda wapi guys?
Sandra ako hapa, ako hapa tu.
Wacha.
Ni kama huyu Hannahbenta alipata kisonono kitambo. Unaona hiyo kulia kinyonga ni uchungu anasikianga. Si huwezi nyonga ukapiga nduru hivyo, ukaangukia masufuria, ukarudi ukasema baby sijui come for me. Come for you mwende wapi? Huyu msichana ni kama alikuwa na kisonono from long time. Na kwanza bahe nilikuwa nimesahau. Hannahbenta nimetumwa kwako. Nilikuwa nimesahau. Oh my goodness.
Mbona nasahau? Hii pombe sitaki ifanye nisahau. Abdul, do you know Hannahbenta alienda kuacha parachuti yake kwa sahau.
Eh.
Hii pombe sitaki. Do you know parachuti?
Hebu ongea. Hebu what is parachuti?
Unaona zile suruali za wanyanya. Unajua wanyanya hawavangi zile suruali za kawaida, wanavaa zile suruali kubwa ile unaweza pepea nayo ukapanda ndege ukashuka nayo ikakuwa kama ile parachuti. Unajua ile suruali na kurescue kama kuna death inakuja hivi kwa ndege, ndege inaanguka lazima ujilinde. Parachuti. Unajua parachuti?
Ayo.
Najuanga aliacha kwa MC Chris parachuti yake.
Yeah.
Nishatumia picha na bibi ya huyo demu wa MC Chris. Parachuti, mwanamke anavaa parachuti. Ndio maana kila siku kwa YouTube niliona alitumiwa. Cheryl alimtumia gift. Cheryl alimtumia gift ya suruali G-string. Okay. Now unaelewa kwa nini alimtumia hiyo gift. Kwa sababu waliona bestie anavaa parachuti, so hataki best yake akuje aibike Samira Kiland Kenya. Now I understand. Nilikuwa sijaelewa. Mimi naelewanga vitu haraka. Mimi ni msharp. Sikuenda shule lakini hapa kwa street unishindi. Anavaga parachuti, ameweza kuvaa G-string juzi guys. Hata hiyo video zake Samira amempost hapa kinyonga. Ni parachuti kwa amevaa. Wewe unaona wapi mwanamke akivaa parachuti hapa na unatuaddress sisi?
Pepi, umesikia Pepi?
Eh?
Pepi, oh, Pepi mbona unalia Pepi?
Ni wajinga. Na wewe na saa hiyo nani huyu mwenzake anabeta na mama mwenzake.
Pepi?
My sunshine, sunshine. Niambie wajinga wale walikutana. Watazaa nini? Kolongolo. Penda.
Mayo.
Hapa ni kupigana mpaka
Mayo.
hawana akili wote Mungu. Mtu mbwa wawili walikutana.
Sasa niwe.
Alafu Kerubo huku tupatie hiyo story ya Nancy. Nancy walikurana sijui na Annabel. Alifi.
Ah, hiyo sijui, hiyo sijui. Kitu ninajua ni Ana alinionyesha nudes za Sabrina. Unajua Sabrina anakaa vizuri, ndio hata maana aogopi hata akianikwa. Sasa Ana ananyonganga na video za nani za Sabrina. Huyo Samir ndo anamtumia, ananyonganga nazo, anazo. Hanani kinyongi kibaya sana. Nilikwambia huyu Hanani deadly. Nilikwambia tulikuwa maombi, mimi nimelala nafikiria ni makofi kanisani watu wanaimba. Nasikia tu cha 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 cha. Nashangaa ni nini? Nilipoanga kufungua vizuri macho nikapata ni Hanana anajivibratisha hapo kwa kitanda. Mimi nikaassume. Ndio tukafika yule siku ya bibi yake, tulisema ni bibi yake anaitwa Fatuma Mchafu Samir. Ndio wakati alipomwanika nikasema kumbe hii hakuwa anajikuna, ilikuwa ananyongesha.
Yeah.
Alikuwa na mimi nilikuwa najua alikuwa anaongelesha sijui ni gift mgani, mimi sijui. Hana anajiforce kwa wanaume. Hana anajipeleka, Hana anaingisha wanaume box.
Haikuwa by the way hivi kama huyu mchafu hapa chini.
Si wao wanamuingisha box. Ndio maana akinunuanga vitu anadanganya Maimana na yeye amejinunulia.
Kwa hivyo ni pesa ya mnyongo.
Maimani Manade.
Lakini pia Sabrina pia kona, unaona, wacha nikwambie kitu, Ana ni mjinga kwa sababu Ana kona video za Sabrina.
Eh.
Pia Sabrina kona video za Ana. Huyo mwanaume alikuwa ukimdate na pia ana video zako kwa watu wengine. Na huyu mwingine anakaa mti, huyu mgeni mti, mwenye amekuja huyu mti. Mnamjua huyu mti? Yaani jina yake huyo mti.
Huyu mwenye hana mwelekeo mbele na nyuma hata hatujui kwa wapi.
Huyu ametuaibisha, ona tu venye anafanya.
Huyo msichana mwenye amekuja sasa huyo mti.
Huyu chokora.
Akisimama hujui ni kifua ama ni matako, yani
Anakaa 0-0.
huyo msichana ni wa kufungua mdomo wa kuongea.
Ati ni Paris, anaitwa Paris.
Paris wa nani? Paris wa nani? Mwanamke.
Makachi.
Lakini kwa wasichana wote tuambiane tu kweli. Mimi napenda mademu, unajua. Na nimeangalia wasichana mtu anaweza kukula hivi, naweza muweka hapa mjini. Sabrina peke yake. Ana amekoma mpaka macho. Unajua macho, Ana kuna macho ya cobra. Macho mabaya. Mwanamke kuna macho ya cobra. Nashangaa huyo Samira kilala naye ashtuki usiku, mimi nazaamka asubuhi nikimbie mpaka kwetu. Walai bilai. Mtu ana macho ya cobra.
Ati ndo namuita Pepi, Pepi.
Sasa huyo Samiri huyo sijui Fatuma mchafu ndiye akona macho mzuri. Hiyo macho yake inakaa kama anaangalia juu anaona mbele.
Wote wawili ni matatizo. Wote wawili. Wewe uliona Samira akiattract msichana mzuri. Hata huyu Sabrina alimfanyia favor kubwa. Sabrina, I'm proud of you baby girl. Penye ulitoka wewe ni mrembo bwana. Wewe ungekaa pale kwa wale machokora bwana. Wakaje pale yani wewe yani. Ah, sasa uniambia kutafute rafiki yake ukaguka kangu pia udate mtu wa miaka 180. Kazi ni kumwambia kuserve drink unakunywa tu ukipiga nduru TikTok. Not your problem. Amekujaza mate.
Wewe.
Samira kuna nguvu ya kusema ati mimi
Sandra, nikuulize, nani aliambukiza mwingine kaswende?
HannahBenta alikuwa na kaswende tangu 2018. Kaswende yake 28.
Unaona? Si unaona Abdul, nilikwambia ilikuwa ya kitambo. Si unaona?
Ana alikuwa na kaswende from 2018 guys. Kaswende ya Ana itawahi pona. Atapona kwa
Si akiwork Safaricom, wakienda hizo marali ndiye alikuwa akilala na watu hawa watu wa
yeah, of course kaswende yake imekomaa. Ukiona mtu akivaa balloon dress because kaswende imekomaa. It's strong. Strong guys from 2018.
Aki host anakaa Samir.
Akona kaswende from 2018.
Guys, what?
It's not normal. Mi huwezi niambia kaswende ati
Umesema Sandra kaswende ya US na ya Kenya ikakuja ikaungana ikakuwa super kaswende.
kaswende Pro Max kwa sababu gani? Huwezi niambia ati sasa nimelala na mwanaume alafu ati nimelala na mwanaume saizi nikapata kaswende kesho yake. Kaswende haiwezi anza kuwasha the following day.
Jusa.
Hii ni kumaanisha mtu amekuwa na kaswende, amekuwa nayo kaswende from 2018. Na kesho asubuhi nitapiga ramli guys. Lazima nipige mganga nimwambie kuna mtu rafiki yangu kuna kaswende. Nataka uniambie ilianza since, nitamrecord huyo mganga. Nitakuja kuingia live recording. Cause hii ni serious. We need to act. We need to act very fast because hiyo kaswende ina spread kwa mwili mzima. Itaingia mpaka kwenye kizazi. Itaingia mpaka kwenye yani imefika mpaka kwenye ubongo. It's over for her. Over.
Alafu ile time tulikuwa marafiki aliniambia eti huyo Fatuma mchafu huyo mwenye huyo mkisi mjinga huyo mkisi eti anapenda akinyonywa matiti.
Be
Huyo si ni shoga?
Ni gay.
Ati kwanza anapenda akinyonyanyonya alafu ukimnyonya hii unamshika hii ingine.
Na anapenda kunyonya.
Unajua kwa nini anapenda wasichana watatu? Mwingine akimnyonya matiti, mwingine anamfira huku nyuma. Ndio anasikia vizuri.
Let love ourselves as.
Ndio maana yake
Guys, game on.
Huyo ni shoga guys. Shoga eh, shoga eh.
Ana anapenda kuweka kucha ndefu ndefu. Unajua ukiweka kucha ndefu afu ongeze mtu kwenye mkundu, mtu anasikia raha. Kucha ndefu kwa mkundu. Una enjoy. You know that. Acha niwaambie guys, mimi si ndio pata story yangu. Nilikuwa na kaguka kengine kitambo alikuwa nini? Alikuwa ametoka Italy. Alikuwa akiniambia nimuingize kidole cha mkundu ati ndio atapata kansa. Kumbe alikuwa gay. Oh, amesikia. Watakunywa vipombe vyao, yani nakwambiaje?
Hata mpaka nimesweat.
Mi guys, mi shida. Watavaa maparachuti ndio. Watavaa maparachuti wapeperuki wafike mpaka kwa Jakwara. Hapo ndo watanipigia simu wananiambia ni release us.
Hebu guys, mspam, guys, hebu ngoja Sandra, hebu guys, hebu mspam like na nini wamenipatia restrictions juu ya nini? Hebu mspam like na nini malavi moja hapo chini watu.
Mtumie majina ya nini?
Niangushia kabisa.
Mtumie guys, mtumie majina ya, msitumie kizungu.
Tumeni love emoji.
Tusitumie kizungu.
Sasa akaunti yako itaenda tena.
Love moja hapo chini niwaambie guys.
Tumeni love emojis Twitter toka.
Love moja zikimbia haraka haraka. Love moja zikimbia haraka haraka. Nimepewa restrictions. Wacha niwaambie.
Ita yako ama
Umepewa ngapi? Ni kizungu, tutumie kizungu guys.
Hebu nione.
Itoe.
What?
Yeah, guys, love emoji ziende, love emoji ziende haraka haraka.
Anyway, tuma better.
Ziende haraka haraka. Sasa tukienda, guys, watu wana msikuje hapa, msilete msikuje kufanya ile kitu.
ni Captain Samir.
Hiyo ni Captain Samiri eti. Ako hapa na uchawi yake yote.
Tunakuja chai.
Amebeba, alisema yeye ni mrogi wa kutoka Kisii Town. Yuaroga kutoka kona na kona huko Magena.
Acha nikwambie.
Anatoka Magena by the way, huko Magena mahali wanarusha mawe.
Ana na Samir wanazarugana wenyewe kwa wenyewe. Ah, msishtue na kurogwa kwa hao watu hao.
Anatoka huko Magena anarusha mawe kutoka huko. Ameenda kufunga funga macho.
Bwana, wacha nikwambie Samir.
Thank you guys, thank you.
Imeenda.
And why are you questioning me that?
Imetoka. Walikuwa ni watu wamefanya ile kitu, unajua. Nilikuwa nimeona hata kitambo. Hii ni ya pili actually.
And why are you questioning me that?
Samir alimroga tu Hana, but hakuna mtu, hakuna uchawi wake mwingine. Alafu hey, acha tusengenye kidogo. Nafikiria Samir na Hana wote ni wezi.
Kidogo, acha tamaa ya pesa.
Couples waizi, couples waizi, kwa sababu huwezi niambia Samir alijua kuwa Hana anatumiwa Lion, anatumiwa simu na RBO, na bado Samir alikuwa kwa picture.
Alafu Hannahbenta kuja na yeye ni mti.
Samir alimwambia Hana kula hao wanaume wote TikTok, nikifika Kenya tunakula pesa zao. Wallahi billahi alikuwa kuniambia.
Ni ukweli by the way. Hapo ni ukweli. Hata mimi niliona hivyo. Nimeona kitu, nimepiga mahesabu.
Yes.
Nikaona ni ukweli.
Ni wezi.
Wameenda wakaibia RBO pesa wale.
Yeah.
Imagine. Watu wawili wameenda wametutendea kijana wetu mpole, jamii, kijana mzuri alikuwa anaenda amemuonea huruma wakati Samira amemdisgrace. Kumbe ilikuwa ni plan. Unaona?
Alafu Samir akamwambia Hana, wacha niingie live nijifanye na kutukana ndo watu na wewe usinijibu ndo watu wakuone wewe ni msichana mzuri wakuje kwa machi yako. Ilikuwa hivyo guys.
Ni ukweli.
Juu after amepata hiyo pesa ndo Samir amefunga safari ameenda Kenya. Kivipi?
Ni ukweli.
Waizi wawili, washenzi wawili, watu ambao hawakwenda shule wamekutana. Sio normal. Kama nyinyi hamwezi dot.
Mimi nishapiga mahesabu Sandra.
Wangu RBO.
Mimi niko kwa hapo kwako. Nishapiga mahesabu
Mimi nimejua hizi mahesabu for a long time. Mimi akili yangu, mimi niko sharp. Sharp. RBO alikuliwa. RBO sijali, unataka hizo lion zirudi. Talk to me. Comment hapo. Na kwa mezo watakuwa, oh, ndo watakuja live wangurume, watakuwa lion. You want that? RBO, comment hapo RBO. Unataka wakuje live wangurume, wakwe lion. Maana tunaweza fanya wangurume sasa hivi. Wapande hapo wakinguruma yani. Sisi tunalala tuko kwa live yao wametupandisha guest wananguruma. Sio shida zetu. Lazima hizo lions zirudi. Akaenda na anaka kanazadinywa na bora kiumbe kinapumua. Akaenda kwa mzee tupa tupa. Lakini jamani wasichana. Hey, mimi ni chokora lakini guys mkajua mimi nadinywa na kina nani? Mtani
Alinyonga na mzee tupatupa akatumia lion.
mimi nilidinywa na tupa tupa mimi Sandra. Naanzaje? Wallahi heri nichukue hii chaja yangu ya simu nijiingize. Abdul, heri nijiingize chaja. Ama nichukue kikombe nijiingize. Siwezi. Siwezi. Nimekataa. Wacha nichukue chupa. Heri niambie bwanangu chukua mwiko. Toka dining table ukimbie mpaka hapa bedroom uniingize wa unipeleke hospitali nilazwe. Lakini nyongera tupa tupa. Wole jamani, hata kama ni shida yao. Nyege. Hizi nyege zinafanya
RBO pole.
RBO.
RBO mimi naongea, mimi acha niongee on behalf of RBO. RBO bro, ulikuwa disrespected regardless. It was so wrong. Tunalia, acha nilie nitoke. Imenitoka. RBO ndugu na wewe Sandra kama lawyer wako
Ushamwambia pole RBO kidogo. Wewe RBO.
Ni Sandra, Sandra,
ako hapa.
Eh?
hiyo story ya kulipa mdogo mdogo gari pia, wakati tulikuwa na yeye urafiki, alikuwa anataka sana tusi TikTok karibu na namba plate ya hiyo ni gari.
Si nilisema ni kweli. Si nilikwambia babe kwa call kuwa analipa mdogo mdogo.
Ukienda kwake pia anahamisha viti zote eti ndo mchukue video pande moja. Kama nadanganya, niko na video nime TikTok kwa Hana na hakuna kitu nyuma yangu. Hii nyumba ni Airbnb. Hana chochote huyo msichana, nategemea tap tap.
I'm a baby.
Mimi najua hiyo ya gari, si mpaka Kerubo nilikwambia nitakutumia evidence. Kuna dema anamjua. Kuna penye anaishi. Guys, mimi mchawi. Penye anaishi nilimwambia Kerubo kuwa kuna msichana ameniambia gari ni ya loan. Na penye Mary Musyoka pia amechukua gari yake na loan. Mnamjua Mary Musyoka? Penye Mary amechukua gari yake kwa loan. Mary amechukua gari kwa loan juzi. Of course. Ati small girl big god. Uongo. Small girl big mboro big loan. Hapa kuna big god. Ni mamboro na loan. Mnuko hapa mnapata depression. Si mko tu kama mimi mlevi. Si mko tu vikombe vipi?
Chekesha.
Mbona mnapata maisha mwisho mwenda
Chekesha Abdul.
And why you
huku nje mtu anapost magari na loan alafu anakuja kuambia oh small girl big god. Mnapata ma depression. Guys, nawaambia mimi kama Sandra, hakuna small girl big god. Small girl big mboro big loan big usherati. Trust me. Bila kutumia akili hapa mjini uta survive. Hakuna mtu wewe huyu hana angepata wapi pesa kununua gari hivi hivi? Wapi? Hawezi.
Hii loan alichukua gari na loan, analipa mdogo mdogo kila mwisho wa mwezi. Ndio maana kuna depression. Ndio maana lazima ajifanye anampenda Samir ndio akule pesa za huyo Samir. Akishana na Samir kesho haizi date watu hivi hivi.
Wewe kwanza anakula pesa gani wewe? Samiri ana pesa gani ya kukula? Jamani Mungu wangu.
Sasa hapana, hizo
Hebu tap tap the
Sandra akisema ukweli Daisy, ilikuwa ukweli.
pesa Samir si amesave for 10 years before kuja Kenya. Sema ka Ulaya 10 years ni kama mkimbizi. Kemboi, alikuwa Kemboi wa Amerika.
Kenya. Anafika Kenya anaenda kukaa kwa nyumba ya mwanamke huyu sasa ni mtu wa kusema ako na pesa jameni. Kumbe Sabrina alimwambia go and book an Airbnb, we kwangu huwezi kuja.
Daisy. Daisy uelewi, Daisy uelewi.
Eh?
Do you know why Samir?
Twende nalo.
Unajua kwa nini Samir anakaa kwa nyumba ya hannahbenta? hannahbenta ndo mjanja hapo kwa hiyo relationship. hannahbenta anataka Samir akae pale, eri pesa ampe Samir walipe nyumba kushinda aende akachukue Airbnb guys. hannahbenta hapo si mjinga, anajua chenye anafanya. Yes. Anajua chenye amefanya. Huyu bwana yake ameenda ka save pesa for 10 years. 10 years amejinyima huko Amerika. 10 years ameshinda kikula mchicha. 10 years. Akuja mpatie hannahbenta pesa. Mamake Samir, niliona ile video nikalia, nilitoka machozi guys. It was so painful. Oh my God. I want to cry. Mamake Samir anavaa nguo ya sweta ya mia. Jesus. Mungu ui. Ui. Inaniuma. Nasikia uchungu roho yangu. He? Guy mwadhani. Wa guys, ilitoka machozi. Sikulala 3 days mpaka bwanangu ananiuliza nini mbaya? Naambia depression inapanda. Why? Pressure. Ni nini? Mamake Samir ni nani? Ni Fatuma amefanya nini? Mamake amevaa nguo ya mia lakini bibi yake anavaa maparachuti kila siku akienda birthday. Ikaniuma nikasema jamani Mungu. Niiteni ambulance. Jamani nataka niwekwe maji. Ui, nilikuwa hata nafunga Ramadhani. Ramadhani iishe kabisa. Ha, mai hiyo iliniuma, Abdul iliniuma. But nilimuomba sitafanya nini? Ah. Huyo hannahbenta mwenyewe. Hebu angalieni marafiki zake hannahbenta wote. hannahbenta aliacha marafiki zake wote, akiona wewe ni mrembo, akiona wewe una trend, akiona wewe watu wanakupenda, akiona wewe ni msexy, akiona wewe una pesa kumshinda, anakucut off. Anapenda kutembea na watu ambao wanafanana na mti wa mwarobaini. Yeye na Cheryl hawezi achana because Mungu wangu I can't.
I'm now pleased to introduce to the stage Lu Hang, CEO of
Mimi hata sitaki kuongea vitu vingine, sasa mimi nikiongea mimi sasa nitalaaniwa jamani. Yeah, ni hivyo guys, like oh my goodness. Wa lazima yeye na Cheryl wako friends because you know that is like that because you know guys, ulisikia kimwambia Cheryl kuwa umevaa human hair. Hiyo ni human hair because haku expect mwenzake atanunua human hair. Hawezi kwa rafiki yake Trisha, akiona Trisha venye yako anashtuka. Fine girl with no pimple. Ana faint. Hawezi believe. Ndio maana akaenda yeye na Cheryl akadungwa masindano za matako, matako yakakata kumea kwa sababu matako, mtu amekomaa mpaka mifupa, utamea matako wewe. Umekomaa mpaka mifupa, ukipeleka hata Uturuki matako itadinda. Sometimes lakini kweli mwingine alikuwa matiti, mwingine akaikwa matako ikakata kumea. Watu wamekoma mwili, mifupa imekoma. Unajua ukikoma mifupa hata ukiwekwa masindano nini huwa haiwezi guys. Kama haiwezi, haiwezi. Matako walidungwa sindano, wakaenda sijui kufanya massage. Akasema after 2 weeks wana mabadiliko. Mpaka leo. Mimi hata mwenyewe, mimi hata heri mimi sijaenda gym, siendi kuwekwa matako, sifanyi nini, ni kunywa vikombe vyangu, ni kumwagilia mishosho ya maguka, matako imemea. Nashukuru sana leo nimeonyesha matako. Niko na matako, haina ringa pale popote na booty short. Lakini yeye umeenda mpaka hospitali ukadunga masindano. Matako ikakataa, mifupa imekomaa. Oh. hannahbenta amekoma mpaka mifupa ya kuma. Huku chini kumekoma. Ndio maana lazima tafute wanawake watumbanishe bwana wake. Yaani hannahbenta huu mwezi ni mimi na wewe. Ndio nikiingia tu live. Na mimi hannahbenta sikutusi matusi moja kila siku. Kila siku niko na latest. Ndakuwa na kutusi latest matusi latest. Mimi wasifikirangi matusi zinakuja tu. Nikiamka leo nikisikia ni kutusi kivingine na kupeleka. Kesho nikiamua niongee Kikamba nalo nalo. Sio unajifanya sasa unaongea Kikisii. Kesho nakwambia naamka na kuongea kutoka na Kimeru. Yaani hapa ni kupigana guys, ni kupigana vita.
Mpaka mmoja apelekwe hospitali atiwe dawa. Yaani hapa ui, yani kesho naketi na bwanangu pale, naambia nikianza hivi na wewe unamaliza. Yaani tuna mix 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 mix. Sasa tunapiga na piga, sasa tumeingiza mpaka mabwana. Sasa hivi vita imekuwa kali guys. Kesho naingia napiga simu mpaka kwa nyanyangu. Utatokana mpaka na nyanyangu. Na mimi nimesema mpaka nipige ramli ni confirm. Lazima nijue hiyo kaswende imetoka ulipata mwaka gani na mganga wangu ataniambia. I must do that. Kesho hiyo ndo kazi yangu. Asubuhi na mapema. Mganga mpaka nimuulize kaswende ama hannahbenta ni kama alienda kuchanjwa, alichanjwa kinembe. Ndio manake akipata mwanaume anataka tayari amtombe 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 kwa sababu ya kukatwa kinembe. Unajua ukichanjwa huko chini, mwanaume akikuingia hivi atakuwa kila siku anakutaka. Hiyo madawa mpaka tuivunje. Na kama Sabrina umedinyana na hannahbenta, please nitafute. I need to pray for you. Juu maisha yako itahangaika. Sasa wewe na Sabrina umetoka kwa Samir, umeenda kwa giza Mimi lakini mimi acha nikunywe tu vipombe vyangu. Hii TikTok hii, acha tu nikunywe vipombe, siwezi. Umetoka kwa shimo.
Focus, Sandra, focus.
Umetoka kwa mavi, umeingia kwa maharo kabisa. Mavi, maharo. Like what's wrong guys? Mimi nitoka kwa mavi niingie kwa maharo direct. Sasa ukitoka kwa mavi hata kwa mkojo, panda juu kidogo. Wewe unaingia kabisa kwa maharo, kwa sewage. Ah, ana Sabrina pia. Ah, akia Mungu, Sabrina umerogwa. Kina nao wamekufanya vibaya. Mi uzuri wangu mi napenda mi sipendagi maneno, mi mtoto mdogo. Sipendi mambo mingi, nimeokoka.
Sandra, Sabrina alienda kutafuta mali pa kuheal.
Basi uhil pale.
Akiheal huyo anaoga anarudi soko.
Ndio nakuuliza baby, utaenda kuheal pale kwa maharo. Sometimes bora tuambie tu kweli jamani jiji.
Alienda kuheal kwa maharo yake ya kitambo, kwa mashuzi yake yenye mavi ya kale, wajua mavi ya kale hayachi kunuka.
Sasa angeni DM. Angeni DM. Unajua mimi angeni DM ninge fly direct. Nikaenda nikamuoa.
Yaani si mambo TK uko aje? Nimekuona. Patricia.
No. Angeni
Acha nikajagia.
Trisha iko hapa. Hi babes, niko na ujumbe wako Trisha. Nimeota usiku, unajua mimi ni pa stress. Reverend.
Mwota ndo
Nimeota ndoto yako Trisha, acha nikwambie babes. Nimeota hannahbenta alikuwa anakutaka chini ya maji akudinye. But akaona wewe huwezi kubali hizo vitu.
jamani.
That is why amkudumu. That is ndoto from above. Mungu ameniotesha mimi na
Hello.
mimi nimeota. Mimi naoneshwanga guys.
Usipokonya Sandra mic. Sandra umeambiwa upeane mic.
Hivi
Hebu tupatie mic Kerubo. Kerubo, hebu tukupee mic. Kerubo, chukua mic please. Kerubo guys. Kerubo chukua mic.
Huyu
Kerubo akaunti yake bwana iliangushwa hivi pungulu.
iliangushwa na nitarudisha after one week.
Msisahau kumfollow. Follow follow Kerubo hapa.
Hebu ni follow back.
Huyu ndio ule mwenye ametukanwa pale, ndio tukaanza vita leo. Tumeanza vita, tutapiga tutavuruga vita hivi.
Yeah. Na mimi sikuwa nimeaddress, sikuguzia mi Hana. Hana mi sijamuaddress mahali, sijamuaddress. Hana huyu ni mbaya sana. Hana anasengenya marafiki zake. Mimi nilikujaja kujua Mary Musyoka anaombanga magari. Si nikamwambia Mary Musyoka namuonanga na Prado. Ati zile anaomba. Umuonange ati na Maudi anaombanga. Akaniambia mara huyo Cheryl ananukanga. Ati ananukanga kama nini inaitwaje? Ananukanga kama fulu. Unajua fulu?
Wait, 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 Kerubo. Alijuaje
Eti anarukanga kama fulu.
Ananuka kama fulu, si damu tena.
Unajua fulu?
ni damu pia, all inclusive.
Fulu.
Kwani alikuwa anapeleka ulimi huko chini yake?
Fulu.
Hey guys, kumbe ni nini study? Haya tuendelee.
Sasa unajua kwa nini mimi niliposikia anasengenya watu nikampima pima, mimi nikasema huyu msichana hawezi kuwa rafiki yangu. Na vile tulikutana kwa hiyo scenario yenye mmeambiwa. Alikuja huko, mimi niliamka nikampata huko. Mimi hata sikukuwa na huyo ex wake. Nilifika hapo mimi nilienda nika click na kazini yao alikuwa hapo hivyo. Mimi sikukuwa na huyo ex wake. Alafu alini approach eti wewe ndio unanigongea ex. Yeye ndiye alijileta. Yeye ndiye hujileta. Ni yeye ndiye alijileta.
Yeye ndiye alijileta.
Alafu akikuona uko na
Tangu hapo ndiye alianza kusikia vibaya. Nikimpigia masimu ananijibu vile anataka nguo zangu zenye alikuwa of course alinilalisha kwake mara moja.
Guys, ex wake amesema asitajwe jina.
Mi sijataja mtu jina. Nilala kwake once. Ni aliniambia kuja tulala hapa tukitoka maombi ama nilala kwake twice. Twice only.
Daisy, Daisy, Daisy.
Na ni aliniambia niende nilale huko.
Babes, babes, nakusikia.
Kwa nini watu wasitaje majina? Mnaogopa nini? Mimi niliwaambia mimi ni kipepeo. Niambie hiyo jina niseme.
Huyo ex ni nani? Nataka kumjua. Mimi sina akili ya kwanza kufikiria.
Tuliona mpaka wakati Samira alipofika Kenya alidanganya, alianza kushika Sabrina urafiki eti anamsaidia kuuza nguo. Eti mimi nataka tu nikuje nikusalimia hapo kwa gate nikusaidie kuuza nguo. Ndio amfikie Samir ajirudishe. Kidogo kidogo Sabrina yeye alikuwa roho safi akasema sawa, unaweza kuja umsalimie. Ndio kidogo kidogo Hana kasonda yake ikamkimbisha kwa mapaja ya Samir. Kwani simuliona hiyo video?
Na hapo ndo akakwamilia.
Simuliona hiyo video? Eh? Simuliona hiyo video?
Na unajua kwa nini sahii anampenda Nyakwar Janeko? Anamtaka ule, anataka back mzee tupatupa. Anaangaliaje sura?
We.
Hata kwa kilema atakuta bora unampa lion, uwe hata utembei wewe ni kilema, anakutaka. Yeah. Kwani mimi nasema uongo? Mimi naongea vitu najua, vitu za ukweli. Nilianza kujua Hana ni mnafiki kwa marafiki zake birthday ya Trisha Khalid. Imagine Trisha ameingia hiyo birthday. Yeye ndo birthday girl. Watu wana comment, "Wow Hana, umevaa vizuri kushinda birthday girl." Anapin hizo comments. Wewe si ni mnafiki wewe. From there nikaanza kumchukia huyo msichana. Nilimchukia from there because nimesema huyu ni rafiki aina gani? Kwanza Trisha, kuna watu unatembea hata si class yako. Mtu kama Hana, mtu ako na macho ya cobra, unatembea naye unampeleka wapi? Hana ako close na marafiki zake because anataka mabwana. Kwa nini Hana anampenda Sheryl? Kwa sababu atamuibia nini? Atamuibia nani? Kabugi ama nothing. Anataka sahi kwa Nyakwar. Juu Nyakwar amerudiana na Chinese eyes. We kuma, we kuma, we kuma.
Alafu sasa ngoja niulize
Kuma wewe, Kwamboka. Kuma la nyanya yako. Wewe unajua Chinese eyes. Mtu ako na macho ya cobra unasema Chinese eyes. We chizi nini? Look at me, baby girl. Look at my eyes.
Sandra, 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 Sandra. Unakumbuka wakati Steve Nice, Sandra sikiza, wakati Steve Nice alienda Kenya kumeet Sheryl.
Mtoto hiha.
Unakumbuka pia anapenda alijilazimisha hapo katikati.
Jacob anataka pia adinywe na anapenda watu wenye akijua bwanako kwa US anakusongelea songelea. Uzuri Steve alikuwa na akili. Steve Nice alikuwa na akili. Na mimi ningekuwa Steve Nice, ningewaeka wote wawili, Sheryl na huyo ananika wadinya dinya wote, nifike US niwaanike. Wallahi billahi ningefanya hivyo. Kwa sababu wale wawili wako the same. Huyo Sheryl nimemtetea mpaka nimechoka. Bado nilimtetea juzi nikamwona live na Ana. Ikanikasirisha. Unaambiwa unanuka damu. Mtu anasema unanuka damu wewe. Abdul. Ati mtu anasema dadako ananuka damu, utakubali?
Ah, siwezi. Siwezi. Siwezi.
Alisema ananuka damu.
Sasa,
Ni kama alijaribu kumnyonya huku chini. But na huyo Anando anajua watu wananuka. Juu pia ananuka. I want to give advice to my fellow friends, fellow women. Ukidate mtu ama saizi ukitafuta rafiki, tafuta rafiki ambaye ni class yako, tafuta rafiki ambaye anafanya vitu unafanya. Kama mimi ni mlevi, marafiki zangu wako tu walevi. Juu kama wewe si mlevi utanisengenya, tutapigana. Na kama unanuka damu, tafuta marafiki wa kunuka damu.
Yeah.
Kama unanuka damu, tafuta marafiki wa kunuka damu. Kama uko na kaswende, tafuta watu wa kaswende ndio mkwe ma friends, hamtasengenyana because nyote mko na shida moja. Because of course that's the reality. Kama uko na matako kubwa, tafuta mtu mwenye na matako. But Trisha, sijasema hivyo juu uko na matako hati mimi uni cut off. Mimi sasa nimeanza kumea. Nitajifix. Nishamea. Yeah.
Mkatofu, mkatofu.
No, mimi nimemea.
Ata ukatofu mpaka matako ya me.
Yameanza kumea. Sasa hivi unatafuta mtu.
Hii vitu tunaongea hapa, kaswende na ukimwi ni ndugu na dada, si hata cousins, ni ndugu na dada, zinaendanga pamoja pamoja. Tujipende, tujiheshimu.
Na unaona hata huyu tortoise, huyu Samira anafanana tortoise, ni pesa gani ako nayo? Tortoise ako na pesa gani? Sahii Hannahbenta anadhalilishwa kwa nyumba yake, kwa kitanda yake, na analipa, yeye ndiye amenunua chakula. Juu Samir kadi yake ilikataa kufanya kazi kitambo. Sasa pesa ya Hannahbenta ndio imekuwa ikitumika, ikitumika, ikitumika mpaka waleo pesa yake inatumika, kitanda yake inatumika, sofa yake inatumika, TV yake, remote yake, friji yake, choo yake, maji yake. Na amekaa tu hapo anadhalilishwa in her own space. Girls, kama ni wera, piga wera nje ya nyumba yako. Usilete wanaume tofauti in your space. Go out there. Enda piga wera, rudi nyumbani, oga, kaa kwa kiti yako bila ondoyo ya watu, bila chira. Usilete chira kwa nyumba yako, juu ile mashetani itakufuata. Labda utaleta mtoto wako, labda mtoto wako ako ushago ama ako wapi, umlete na akae kwa hiyo kitanda. Chungeni kabisa. Ni hayo tu.
Thank you, thank you, Animal Lover. Aha, Mina ameshuka. Let me just break it like this. Aha. As you make your bed, so must you lie on it. That is the fact. Anna knew exactly what she was getting. And the fact is the love of money that actually blinded her. And right now you can see jealousy too is coming in. Huyu ni mtu ametoka right all the way from Shags to Nairobi and succeeded immediately. Then right now somebody and an entity gets into your life. He has come and ameharibu what you ever stood for, the years you've built. Huh? Ameharibu tu just one day. And that's what the love of money does. We see right now her house is like a brothel. And the man is actually disgusting. And you can see how he's a narcissist. Eh? Anamwambia hata hiyo remote, and even the way Anna doesn't want hata hizo mambo zikuwe kwa nini, kwa social media is right now evident. She is pissed off with this guy. Reason? Because of money. So I feel like this guy too is stingy. Eh? Very stingy. The first time he came, uliwaona walienda Kisumu. They went, sijui Kisumu ama where, and it was like boat riding. Then you could see, a stingy man from the way anawabeba. The best meal they could have was rice and beans. Hey, God. Even if somebody who has come all the way from anawapeleka na the best meal, best was the rice and beans. Then they came back with Sabrina na tena Anna. Then now they left for Dubai. In fact, it was 2 days. Watu wanasema 3 days, it's even exaggerated. 2 days. He can't spend on the people he says he loves. Yet he wants to have as many wives as possible. I find that this person is financially unstable. Eh? And you can even see, eh? Kila saa anawadanganya, tunataka kutoka nje. Then it will be a whole day in the house tangu they came. And his taste for cheap ladies, cheap. I'm now looking, look at where right now Sabrina yuko. And what kind of pictures are coming out right now. Utajua, he was going basically for this cheap and naive. Huh? Do I say naive? No.
But those kind of ladies. Now the problem is issues to do with Samabanis. Huh? These guys are married, my friend. They have a family back huko. Yet you want to force a relationship with somebody who totally has no feeling for you. Hao watu wako na njaa na wametoka majuu. They are just coming to quench their thirst. Huh? Na wanajua vizuri, eh? They are these small cheap girls. The moment they see dollars kiasi kihivi, they will be satisfied. Eh? And understand, ile ugonjwa ya majuu kaswende is quite different with the Kenyan ones. But these ladies don't understand. Eh? They want money so badly, because of competition. And worse of it all was Anna playing tap tap, yet the man was there. That one hit me differently. It showed a picture that this man is no longer providing since he came. Tena she was begging just 3 much. Eh? Alikuwa na beg. And I looked at a girl who looked tired, weary. And it's so sad. We always say, that not everything that glitters is gold. Huyo msee yuko na kihara, nani ameona kichwa? Now hapo ndo shida iko. Nani ameona hiyo kihara ya Samira? At least wakivaa kofia, you think he's younger at least. But leo the worst has happened. Hiyo kutoa tu kofia, my friend, it gave me a different chills ya mzee ule amechoka, amefanya kazi mob huko majuu, sasa amekuja huku kupata tu raha. And that's how it is. Easy come and easy go. I beg to rest it at that. Any addition, any subtraction?
Yaani utasema I beg to rest in peace.
We are not resting in peace, not today.
Kuna mtu alisema hivyo kwa live ingine.
Not today. Anyway, GT, Ani Molava, Katlava, kila mtu habari zenu.
Minamka.
I hope mko poa.
Nzuri.
Poa.
Me all I just want to urge you, y'all, wanawake, wanaume na mapaka za Animal Lover kazi nanisikia. Please teach people how to treat you.
Yeah.
Teach people how to treat you. If you nini, if you accept someone to treat you like you're nothing, then you're responsible for having your feelings hurt. So me, my only urge to everyone, Aki wa Jamin, even if it's your friend, even if it's your close friend, your sister, your brother, you have to teach them how to treat you. Don't settle for less. Don't settle for mediocre. And that's all I have to say.
Thank you, thank you, Minao.
Hebu niwakumbushe tu ka TBT kidogo, wacha nikae na msikose kucheka. These are the consequences of knock knock. Hey, hey. My man Samir ameniambia hataki kuona fridge ya mwanaume mwingine kwa nyumba. I had to give that fridge out. Now I have a new fridge. Knock knock. My man ameniambia hawezi kulalia kitanda ya mwanaume mwingine. Hey, hey. TBT imebidi ninunue kitanda mpya. My man ndio huyo sasa.
Hold on.
Ndio hiyo the consequences.
Hold on, hold on, hold on.
Si yeye mwenyewe alikuwa anatuambia, wacha sasa my man atumie vitu venye anataka kuserereka.
So that's how I just nini. So that's what I need to kufanya ndio nifanye chali anifanishie nyumba. Nimwambie hizi mavitu zote zimenunuliwa na mwanaume mwingine. Ha, wacha niweke kwa diary.
Imagine hii obsession ya wasichana kuishi kwa nyumba expensive. What for?
June Kanyaga, ilikuwa tu ni TBT, nilikuwa nawakumbusha. Mkumbuke siku ya kwanza venye knock knock iliingia kwa nyumba. Unaambiwa zoom mwakio Mary. Tumeacha Mary wetu akalala. But Mary, I cannot bring a man in my house.
Mary.
Tell her.
Unajua hiyo nyumba ya
Mary, My man. Yo,
Mary,
Hannahbenta will never feel like
Mary,
Mary.
home anymore.
nimesikia kwa Mwakia amesema sijui kuna mahali June.
post.
Mwakia amesema kuna mahali kwa birthday moshi ya shisha ilitokea mpaka chini ya kitanda.
Yeah.
Ati.
Kwanza wewe ni celebrity wa TikTok. In fact hata mimi mtu asijaribu kuniambia ati wewe ni celebrity wa TikTok. Wa TikTok. Hii TikTok hii moja ama TikTok nyingine? Ama kuna TikTok internationally ndo nijue. Image gani ya kuuza manguo? Tena nguo zile za 300 300 zile Kenya uniform, unapiga kona hivi unakutana na mwingine amevaa, unapiga kona hivi unamkuta mwingine amevaa, unasema mimi sitaki hii aibu, wache nipande matatu. Na hiyo place ya kwenda na matatu it's a walking distance, cause umepiga kona umekutana na mtu amevaa hiyo nguo, unapiga tena the same same color, same same size, unapiga kona unakutana na mwingine amevaa the same same nguo, piga unasema hapana, wache tu nipande matatu, manake ni kama Kenya uniform. Ukiingia kwa matatu wewe ni wa 14, matatu ilikuwa na watu 13 na wewe ni wa 14, nyote mmevaa hizo same nguo, umeshikwa na butwa, unapigwa na butwa, maana unajikuta mpaka conductor amevaa hizo nguo, mpaka dereva amevaa hizo nguo. Ya nini hiyo yote? Alafu ati wewe ndo unapeleka watu polisi. Hata una adabu, kanipeleka hata mimi polisi. Shenzi. Takataka wewe. Yaani nimekuchukia. Nilikuwa sikupendi na charali. Sasa ndo nimezidi hata kukuchukia zaidi. Na hicho tunguo twako tuko sijui tukwaje, tubaya tubaya kweli. Tuko na tu nylon nylon na tuliambiwa to stop polluting the air. You are the one you are polluting the air with those plastic. Unasikia tu nguo inatoka kwa karatasi. Ukisikia nguo yote inatoka kwa karatasi inafanya kwa le karatasi na kelele. Hiyo ni bad quality. 100% 99 nylon, 1% polyester. That makes 100%. Sipendi. Hata mimi utainipata market eti natembea naenda kutafuta manguo huko. Sipendi hata hiyo kwanza hiyo sound ya makaratasi. It irritates me. Please. Mimi nataka nikute nguo zimewekwa kwa cloth line. Yeah? Niingie hivi, nisikie ile harufu ya duka ile, eh? Alafu nisikie nguo inanipiga bei 15,000, hakuna kushukisha, hakuna kupandisha. Hiyo ndo like hivyo. Lakini hati nguo ni 500, una bargain, unaenda kupewa hiyo nguo bure. Ya kazi gani? Na ndo unakuta watu wengi wamezivaa hivi. Unakuja hapo unajisikia tumeandika mbochi kwa nyumba. Huyo mbochi naye mnamwambia haya tunaenda out, jitayarishe tunavaa. Mnatoka hivi kwa nyumba, mmevaa the same na mbochi wako. Hey, kwanza na maana wamenunua nguo kutoka kwa Mary. Nijikuti. Mimi amenibo hiyo tabia. Baadaye mimi amenibo. Baadaye mimi amenibo sana. Baadaye mimi amenibo. Ai, hebu cancel wewe. Mama amesema nini?
Benita.
Oh, uko na bad energy. How can you hate the ngo? Moms, let me tell you something. It's not bad energy, it's the taste. That is my point, na darling. So, kwa hivyo mimi nikiongea, nikisema nguo ni mbaya, that is bad energy. So wewe unaweza tu kununua nguo kwa sababu you want to furahisha mtu. Not me, madam. Not me. Nguo zake ni tubaya tubaya. Mimi labda ninunue niende nikapanguse nazo madirisha. Mbwa wewe, guoko. Sijui ni guoko, sijui ni gaka. Mshenzi. Unaniambia nini? Mtu amesomea national school anakuja kuuza nguo za 200 200, ukitoka hapo anaenda kupatiwa nguo bure. Oh, unawazimu wewe. Unawazimu ama unakichaa wewe? Mtu unasomea national school, mimi ningekuwa yeye sasa ningekuwa na cloth line yangu na jina langu, nguo ukiingia hata ina bei yenyewe hata bei nguo. Ai, mimi huyu mama shop yake inaingiliwaga tu na mambochi. Sijasema mambochi si watu, but mambochi na watu wengine tu wako tu hivi hivi. Wewe unaniambia nini? Angekuwa amesomea national school angekuwa yuingiza maminista kwa duka yake. Mimi sipendi watu wa kuringa. Yo, ati mama ananiambia ati I have bad energy. Bad energy na uko hapa. Receive the bad energy. Go with it. Mkundu wa nyoka wewe.
Hata una haya unajiita jina nzito hivyo na hata una adabu. Ng'ombe wewe. Kaa kwa kutulia uko mkaoni, kaa kwa kutulia. Chukua jamvi utandike ukae. Na utafute kama ni sunflower, kama ni popcorn, kama ni kunazi, ama uchukue jaba na PK niko nazo hapa nikusaidie uketi utulie. Kwani ndio kulazimisha ukae hapa? Umbwa wewe, si you do like this. Go up, go down. Utakutana na live nyingine ukifanya hivi, ukienda hivi unakutana na live nyingine. Lakini umbwa, you have even the audacity to type for me. Kumanyoko kudadeki, kinembe kimejaa kwa macho unaweza fikiri ni ninio, ni chuchuba. Ng'ombe wewe. Hai? Takataka. Imagine ati wateja wake ni kina wale ule demu anaitwa nani? Ule anamtakaga Mwiti kwa lazima. Mwiti mwenyewe anasema mdomo ya huyo demu inanuka, anauliza huko chini. Hey jamani Mwiti. Ama Mwiti wewe ndio ulikuwa unanuka mdomo, alafu unamsingizia ule msichana. Jamani wacheni niwaambie watu wa bara. Hii ni ya watu wa bara. Ngoja niwaambie kitu. Kawira, wacheni niwaambie kitu watu wa bara. Unajua enzi za saizi si za kutumia tishu. Okay, sawa. Utaki kushika kinyesi chako. Unajua kinyesi ni nini? Ni ile chakula umetafuna. Sasa imeingia kwa tumbo. Unajua kwa tumbo hakuna fridge. Lazima ifanye nini? Ioze. Ikioza ndo maana kuna kitu inaitwa esophagus. Esophagus, kuna first stomach na second stomach na esophagus. Then unashuka huko chini unakutana na rectum. Then unakutana na rectum unakutana na anus. Anus ni ya kutoa hiyo chakula yako nje because imeoza. Hapa ndani kungekuwa na freezer, hatungekuwa tunakunywa kinyesi kinanuka hivyo. Sasa mwenzangu, ngoja nikuulize, unaendaje chooni alafu unaenda unatumia tishu? Unajipangusa na tishu. Ati mkundu imeng'ara, mkundu umeng'ara. Unajua ushaona anus vile inakaa? Anus iko na some hivi tu line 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 line. Yaani inakongo unatoka kama nyenye mzee. Hizo tu line hizo ndo mavi huwa inaenda najificha hapo. Kwa hizo tu lines lines, uto tu line tu line tu line, uto tu line tuko huku tuko line tu tuko huku tumejificha. So when you start walking, the friction it goes. Then that to mavi to have hide itself there on those lines inakanga kama two pleats. Two pleats. Hizo two pleats uto. Tunafunguka, tukifunguka yanatoka. Alafu unakuta mkundu unaanza tena kujaa mavi. Hata ukienda kufanya hivi na tishu, kama mavi yako ni ya green inatoka kala green. Kama ni jamani, msinianike jamani, nawaomba jamani. Ile ingine mlinifanya nika trend nikisema eti nataka mboro. Ukisikia anajua mmoja wao, run baby. Ukisikia akisema hamjui hamjui hamjui, you're good to go. Lakini ukisikia tu anasema ule anabeti ule mfupi hivi, sasa tena nakudescribia yupi ule mfupi ule wayoongea, kimbia mami, run run, kimbia mwanzangu, maana utashikishwa UTI na UTI yao haiponi. Haiponi, imekataa madawa kabisa. Hiyo yao ni ya kudungwa shindano. Hiyo yao lazima udungwe tena, wawekwe zinaitwa zile branula, tena zile nono, si zile za watoto, zile za watu, yani zile nono, zile kubwa, zile ambazo zinaekwaga dogi, zile za wanyama, zile za punda, wadungwe wakae nayo hapo kwa mkono for like 2 weeks, yani ingie tu direct kwa damu. Yes, Samir ako na UTI sugu bwana. Sorry guys, excuse me. Samir ndo ako na hiyo UTI. Na ninashuku alilala na monkey. Unajua Samir can do anything for pussy. Mwanaume gani mwenye analala na wanawake ovyo ovyo without protection na hata hawapimi? Samir ndo alilala na, kama si gorilla ni monkey. Samir ndo ako na UTI guys. Samir ndo mgonjwa. Nendeni mkamwambie nimesema. Na ajaribu kuniaddress. Tamtukania mamake mpaka ashangae. Bwana asifiwe. Baadaye kesho ni lini? Kesho watu waende msikitini. Mimi naenda church. Niko na maombi kesho. Hebu fungua mic na kiki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Minute, auntie, one minute.
Kiki, niambie udaku wote mwenye ambao uko unaendelea.
Watu sijakuwa kwa mtandao the whole day, auntie. Na hata
Umesikia ile story ya nini? Story ya nini?
ya nani?
Story gani sasa? Ya nani? Ya ule demu.
So niliona ni nani aliachiliwa.
Eh?
Ule pasta wa kubaka aliachiliwa
Eh.
na akaongea.
No evidence.
You know, what do you mean no evidence?
As in, kwa nini aliachiliwa?
Si ndio sasa nilikuwa nauliza kwa nini Lady J na koti yake hawajai kuja kusema huyu ameachiliwa ama kesi inaendelea.
Ako Canada.
Nani ako Canada?
Ako Canada.
Ah, yuko Canada bwana.
Akiwa
Ah,
Ohio.
alikuwa anasoma comments kwa. Kuna video yake tulicheza kwa wild, hata sikuwa na nini juu nilisinzia.
Eh.
Alikuwa anashukuru, hata alikuwa anaomba tap tap na roses anyway.
Nilionaga comments zingine mahali alianikwa eti kuna mtu alimwandikia, ai, lakini wacha nikuulize tu pastor, si kwa ubaya, mimi hata sina issue na wewe. Hey, lakini wewe si unajua kuchagua mali safi, maanake ule pastor mwenzako alikuwa na matako. Eti alikuwa anaonja vipi? Aki si watu, lakini Wakenya sijui akili zenu kama sisi.
Akikuja alikuwa anamwandikia ati kuja nikupee kuma for free.
Anauliza kuhusu, anasema tu ule pasta mwingine ako na rasa. Ule mwenye alimdini.
Eh, lakini akitaka kuna rasa bwana.
Ni ukweli, kwa hivyo kuna hiyo rasa.
Eh, anti yako na rasa kuna imesimama hivi, yani shape ya mwanamke akitembea tu hivi kudung kudung. Yani ati hata akivaa trouser. Yani boro ya mwanaume inasimama hata kama uko straight. Inasimamisha boro ya mwanaume.
Mbona ako na matako? Kwa nini ana matako?
Hebu search uone matokeo yako uone. Hata at the same time huwezi hata ukablame kwa nini but yeah.
Sasa ndio maana alidinywa basi. Yeye alikuwa anastahili kudinywa kama ana matako.
Na anajua si mara ya kwanza kudinya huyu pasta.
Sasa mnateteaje mtu mwenye ambako na matako na hizo zote ni spam za meko kwa matako?
Na anajua sio huyo pasta si like I think sio mara ya kwanza hata kudinywa anyway. The way alikuwa anataka alipo juu alikuwa anaongelea sana sana pesa.
Alikuwa anataka alipwe.
You know? So you can
Alikuwa anataka alipwe, lakini hata hiyo kesi haita ina mali kokote, maanake sasa hata wewe mwenyewe, yeye mwenyewe hata akifika tu kotini, hata judge atamwangalia tu hivi. Anajua tu huyu amebeba matako makubwa mpaka hata matako amemshinda.
ya matako imevimba yakisimama hivi.
Eti amevimba.
I wish matako ingekuwa inapewa watu. Ningekuwa nimepewa hiyo matako ya pasta.
Alafu nasikia alifanyanga interview akasema he never even knew unani Pastor Ben akianikana ni yeye alikuwa anaanika. Like alikuja kushtukia ametajwa, nikajiuliza kwani Pastor Ben alilipwa akadanganyilia ule
Ndio nakwambia hiyo kesi hata hamna.
juu watu wakisema ule Pastor Ben akiexpose mwenye amemnini alisemanga ni bishop mmoja tajiri sana ambaye mpaka ako na maconvoy, unaelewa? Ule pastor ile kanisa tulipeleka ule ni tajiri kweli? Ule hata hana gari, huu mwenye alishikwa ananga gari.
Sasa kwa hivyo si yeye.
Sasa sijui unajua justice itasema, lakini mi nashuku ule Pastor Ben alilipwa in between akasingizia ule juu those are people who are doing the same business. Si siku hizi makanisa ni biashara. Those are people who are doing the same business. So unaweza pata walikosana kwa biashara zao za kanisa.
Walafu wakamtuma huyo akuja mseti. Mimi hata nashuku they were in a relationship by the way.
Yes, yes.
So ndo akatumwa aje mseti. Lakini ngoja niwaambie kitu kimoja.
Yeah.
Evidence iko wapi kuwa alimdinya? Semen.
Because auntie unadinywa aje, unadinywa alafu unaenda kwa nyumba aje na umebakwa, hata huwezi enda hospitali ukapimwa.
Angekuwa hiyo siku amedinywa. That's why I'm saying hakuna kesi hapo. Watu hawakufikiria hilo swala. You know hakunanga kotini hearsay. Kotini ndo kuna justice. Hakunanga hearsay. Bring the evidence.
Alafu mbona Ben alitibiwa hemorrhoids? Zinaitwa hemorrhoids. Hemorrhoids hizo. Mbona alitibiwa hiyo? Kwani alikuwa nazo?
Kumaanisha anapenda kudinywa. Ukidinywa sana si ndio hizo vitu zinatokea huko nyuma kama nyasi.
Yes. Hemorrhoid. Hey, hizo alikuwa nazo. So ile ni Mimi nashuku nani Lady J
Worth of 600.
alikimbilianga ile kesi before uchunguzi enough.
Eh?
Si hawakuwa na enough uchunguzi hata kwenda kubomoa ile kanisa. Du, hizo ndio chicha alitibiwa du amekuwa msabasi. We, hizo ndio hiyo ndio minor surgery alikuwa.
No comment. Eh? Lady Jacqueline, yes. Lady Jacqueline alikuwa na kimbelembele sana cha Mwajuma. Na hata yeye mwenyewe angalieni alipofika Kenya. Si aliketi, of course aliulizwa, wewe unaenda una accuse mtu amemfanya una accuse mtu amebaka mtu. Where is the valid evidence? Because number one, if umebakwa na hukutaka, si unaenda hosi unapimwa, unaangaliwa kama zile, unajua, ngoja nikwambie, unajua ukifanywa polepole tissue hazivurugiki, but ukibakwa kuna some tissues, those soft tissues huwa zinavurugika tayari, inaonyesha this is a sign whereby hii kitu imekuwa forced.
Yeah. Ni false. Yes.
Unaona, yeye alijua ni mtaro number one. Hata pasta anasemanga huwa anaogelea na kichwa, hata anaweza ingiza kichwa. Ni vile unajua, ngoja niwaambie kitu. Unajua movie ikiletwa mbele mje muwatch pale nyuma kulikuwa na makosa makosa, walikuwa wanakosea, wanarudia, wanafanya nini. So tukiletewa the raw story, nasikia mwenzangu amebeba shimo over la tatu, akiambiwa inama hivi see through, unaona mpaka mbingu. Akisimama hivi alafu uangalie hivi juu, unaona mpaka mbinguni na hakuna kizuizi. Ha, mi sijui mboro inapita mpaka inaenda inabomoa kichwa, mi sijaijua. So in short, mi naweza sema ni kwamba ule mtu alikuwa anaenjoy uroda. Hiyo ni setting, walikuwa wanataka kupigana vita wenyewe.
Yeah.
Mara ngapi hapa tukimsikia Pastor Kanyari akimwambia mwenzake anapaka mkorogo, ndio huyu aliambiwa amepaka mkorogo.
Huyu washaipishana na Kanyari wakaambiana wamstori za.
Unaweza kuta hata ni Kanyari anampiga vita.
Yeah.
Na unakumbuka hiyo siku Kanyari alienda akampatia Lady Jacqueline 50,000 na akaambia Lady Jacqueline usiseme, ukikuja Kenya na kuongezea.
Amepigwa vita sana.
Hizo pesa alikuwa anampatia za nini? Eti za kumprotect asitokane na watu. Nyo.
Anamprotect kwani yeye ni nani? Nakwambia alijiweka kimbelembele cha Mwajuma kukimbilia kesi ambayo hajui.
Goddess wa TikTok.
Nakwambia anti, hizo kesi zitakuja kumkula. Vizuri tu arudi huko UK. Otherwise akiwa Kenya atakuja kukipata. Sahii wanaweza tulia, sahii anaweza tulia juu kesi ndio inaanza, lakini akae akijua revenge yenye itamfanyikia.
Ule pastor.
Hey, inapiga somersault. Yeah. Kenyans are so revengeful.
Ana kimbelembele sana cha Mwajuma. Yule hata akicheza atajikuta amelala juu yale mabati yake, ile nyumba yake ya Ndhiwa. Tena uchi wa mnyama. Ama amshwe usiku. Amshwe usiku, atembezwe kutoka Ndhiwa mpaka Kisumu na miguu.
Ajui kwa nini kesi zingine huwa zinachunguzwa sirisiri, unasikia mtu ameshikwa sirisiri hata amjui juu ya kuogopa hizo revenge. People are so revengeful, you never know what they can do.
Mwanzo ukikuta kama umekelelewa.
Unajua sasa unaweza kuwa kuna uadui huko chini kwa hizo uongozi zao, hujui walikuwa wanapigania nini.
Of course huko.
Yeah. So unapata hizo pia, unajua pia huyo Pastor Ben ni pastor pia, wote ni mapasta. Hujui wamekosania masandaka gani ama madhabahu gani wanataka kufanya zikafeli, ama walifanya deal, huyu akakula pesa akanyima ule mwingine, akamwambia na mimi subiri nitakuonyesha. Unaona?
Yeah.
Pia alipata kesi akakimbia nayo. Hey, we really
Ni kimbelembele, ni ile kelele zake za TikTok zile za kujifanya mama the mama. Angalia sasa hii koti yake iko wapi? Si nilikuwa nimesikia anaenda State House akitaka kusema ati koti yake ipitishwe kwa
were legalized. Hey, hey. Watu wamesema lo 7 years alafu koti ya Lady J ikuje ikuwe legalized Kenya for no apparent reason.
Ruta ruta hii.
na sijui wale wafanyakazi wake walienda wapi. Mwingine ndio huyu ameingia tu alcohol muli.
Aende hapa Makadara apate vile
Analala kwa mitaro hata ni balaa na hii winter. Ama wanakula zile pesa waliokota alafu zikisha ndo warudi tena kutufungulia koti yao.
majaji wako Makadara wale wanasubiri kitu.
Imagine. Ona sasa alifanya Muli delulu, Muli ameepa. Alichoka juu koti iliisha na pia yeye akaisha nayo.
Hakuwepa. Hakuwepa, siendo huyu mama alikuwa afunguagi koti. Mimi sasa sitafuti Muli, nimekuwa nikimtafuta Muli, nimembeba kwa mgongo for long.
Kwa hivyo koti ilipoisha akaisha nguvu.
Sasa hizi hata mtu mwingine pia mtafute.
Koti ilipoisha pia
Pia mtu mwingine sasa amtafute. Mimi siwezi mtafuta Muli mahali ambapo nimtafute alafu tena akuje huku aende kunisimanga. Siwezi, sitaki. Akitaka alale kwa mtaro kwa winter mpaka arudi jiwe la chumvi kama bibi ya Loto. Atajipanga mwenyewe. Sasa mwenyewe alienda Amerika akaniacha. Mimi mwenyewe hata sijaipanda ndege. Hata sijui inapandwa vipi, kama ni mbele ama nyuma. Niende nikatafute mtu mwenye ambaye amepanda ndege. Mimi mwenyewe nateseka huku Kenya, niko stage ya paka naanzaje? Anishachoka. Hata nyinyi pia mumtafute. Watu wa Amerika mumtafute, na mkimtafuta mtampata tu kwa mtaro ama mtampata hapo kwa hizo bridge zenye mnasema.
Mtu anawekwa jaji, anaona ni kama ni jaji in real life, inamuingia mpaka anashindwa kufanya kazi.
Mule anakupa
Hiyo jina jaji ilimuingia akajiona kama mzee wa TikTok bwana, akajiona ako na authority
mwanzo Lady Jacqueline ndo alifanyaga Mule akarudi kwa alcohol. Mimi simtafuti sasa hivi kind, nimechoka. Kwanza hata mkiongea hivyo mtanifanya nianze kusikia huruma, nianze kumtafuta. Simtafuti.
No, hakuna deserve that kutafutwa. Mm-mm. Apambane na hali yake this time. Napendanga Muli lakini no. Apambane na hali yake. Amana.
Gift poa. Simtafuti. Yeye mwenyewe yuanitafuta, hata nikipotea hapa siku moja yuanitafutanga. Leo ni lini? Mio Thursday.
akutafutanga, ama atakuja hapa kwako the next live anaenda ni story yenye ametoa kwako ndio ataenda. Nimepita hapo kwa Mwakio. Na wewe sasa ndio utafanywa topic.
Hapo sasa wacheni wapige story basi, ngojeni walete udaku.
Sijui kama anakupenda.
By the way, nilikuwa katika pilika pilika zangu. So hizo pilika pilika zangu nika nini? Manze sijui kwa nini sijaisave hiyo live, sijui ni nini. Magda sijana ameamua kusema ukweli. By the way, Magda, wacha nikupigie makofi. Magda amemwanika, alimpasha ati live live na Roach. Mulisikia hiyo live? Mulisikia? Mimi sikusikia, nimepata kwa FYP.
Mimi nilipata Magda kwa ameenda mpaka
Hapana.
Hi bibi ya pasta.
Ugandan live.
Yeah?
Nilipata I think for you page nilipata ni Magda jana nilipata akizungusha kichwa kwa DJ Kamsi. Kwa baadhi ya si unajua kwa DJ Kamsi ni wapi auntie?
Oh, DJ Kamsi alikuwa na birthday.
Alifanya na alifanya maksudi. Nilipata sasa si nani Shooting Star alimpost. Aki Magda alifanya vituko jana.
Hi darling.
Alafu nikampata tena alienda mpaka Ugandan TikTok. Sijui
Akaenda kutukana watu huko.
Aki Magda alinichekesha wallahi. Thank you Velska.
Akaenda kutukana watu huko.
Sikupata chance ya kumwatch lakini alikuwa funny wana. Ai, nilipenda.
Sasa wacheni niwaambie. Sasa Magda alisema nipeni mic na msinishukishe. Nikitaka kuongea wache niongee kweli. Hata alitaka jaribu sana kumshukisha, lakini aliona aibu. Juu alijua akimshukisha Magda anaenda kuongelelea kwake. Akawaambia nyinyi watu nyote ni fake. Starting with you Ati na wewe Roach, nyinyi ni fake. Roach, wewe ulinipigia simu wewe ukianza kusengenya vile mmezoea. Roach, ukinipigia simu unasengenya Ati. Sometimes unanipigia simu unamweka Ati kwa line anisikie tukiongea mimi na wewe. Ati the same, akinipigia simu anakuweka online nikusikie vile unaongea. Nimechoka na hiyo unafiki yenu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.